Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo. Vita vimekwisha, kwa nini mabomu ya ardhini yaendelee kuleta zahma, ya uliza Umoja wa Mataifa. Mfumo wa chakula endelevu ndiyo mwarobaini wa ajenda ya malengo ya maendeleo endelevu au SDGs ya mwaka 2030. Wahamiaji watarajie nini kwenye mkutano wa IOM na muungano wa nchi za Ulaya huko Brussels? Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa leo April tarehe 4 mwaka 2018 kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick na tuanze habari zetu. Ingawa vita vimemalizika katika maeneo mengi duniani, lakini mabomu ya kutegwa ardhini yaliyosalia yameendelea kuwa msumari wa moto juu ya kidonda kwa maelfu ya watu, yakikatili maisha yao na kuwajeruhi wengi. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe mahususi kwa ajili ya siku ya kimataifa ya uelimishaji na msaada kuhusu mabomu yaliyotegwa ardhini ambayo kila mwaka huadhimishwa Aprili 4. Guterres amesema idadi kubwa ya mabomu hayo na vilipuzi vingine vinaathiri maeneo yote yaliyokuwa na vita na ambako vita vinaendelea, iwe mijini ama vijijini, na hivyo amesisitiza.
Mine action is vital. Roads cleared of explosive devices enable peacekeepers to patrol and protect civilians.
Hatua dhidi ya mabomu hayo ni muhimu sana, kwani barabara zilizoondolewa mabomu na vilipuzi zinawawezesha walinda amani kufanya doria na kuwalinda raia.
And when fields are cleared and schools and hospitals are made safe, normal life can resume. I urge all governments to provide political and financial support to enable mine action work civilians.
Na endapo mashamba, shule na hospitali zikiondolewa mabomu hayo, zinawezesha maisha ya watu kurejea katika hali ya kawaida.
And when fields are cleared and schools and hospitals are made safe, normal life can resume.
Natoa wito kwa serikali zote kutoa msaada wa kisiasa na kifedha kuruhusu kazi ya utoaji mabomu kuendelea popote inapohitajika.
I urge all governments to provide political and financial support to enable mine action work to continue wherever it is needed.
Ameongeza kuwa katika dunia ya sasa ya misukosuko, hatua dhidi ya mabomu hayo ni njia mwafaka kuelekea amani ya kudumu. Mpango wa Umoja wa Mataifa wa huduma ya kuondoa vilipuzi na mabomu ya ardhini UNMAS unafanya kazi kubwa katika sehemu mbalimbali duniani zilizopitia au kuwa na vita ili kuondoa mabomu hayo. Eneo la Lobonok, Sudani Kusini, sasa liko huru bila mabomu ya ardhini yalikuwa yametapakaa mpaka hospitali. Akishukuru UNMAS kwa kuyaondoa mabomu hayo, Bi Imelda Kitedi Ntombe, mgonjwa katika hospitali ya Lobonok, anasema:
Eneo hili lilikuwa limejaa mabomu, hata kuna mtu mguu wake ulilipuliwa na kukatika hapa. Ndio maana imetuchukua muda sana kutopita katika maeneo haya. Na sasa namshukuru Mola kwa kuwaleta kwetu wateguo wa mabomu hawa.
Kongamano la kimataifa la siku tatu kujadili uzalishaji na uhakika wa chakula duniani linaendelea huko mjini Roma, Italia. Taarifa zaidi na John Kibego.
Kongamano hilo litakalomalizika Aprili 5 limewaleta pamoja zaidi ya washiriki 700 kutoka duniani kote, wakiwemo wataalamu wa masuala ya chakula, asasi za kiraia, viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na serikali mbalimbali, ili kujadili mbinu na mikakati endelevu za uzalishaji na uhakika wa chakula duniani. Mkurugenzi mkuu wa shirika la chakula na kilimo FAO, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, Graziano da Silva, ametoa wito kwa mashirika ya kibinadamu kuwekeza katika mifumo itakayozalisha chakula kinachozingatia afya bora kwa jamii zote duniani.
We need to promote a transformative change in the way we produce and consume food.
Tunahitaji kuzingatia na pia kubadili namna tunavyozalisha na kula chakula.
We need to put forward sustainable food systems that offer health and nutrition food, and also preserve the environment.
Tunahitaji kuweka mifumo ya chakula endelevu ambayo hutoa chakula chenye afya na lishe bora, na pia tuhifadhi mazingira. Kilimo cha kisasa kinaweza kutoa mchango mkubwa katika mchakato huu.
Agroecology can offer several contributions to this process.
Naye Gilbert F. Hubo, ambaye ni mkurugenzi wa mfuko wa kimataifa wa ufadhili wa maendeleo ya kilimo IFAD, akisisitiza hoja hii amesema
Over the next few days is quite considerable but important to make production so that it is genuinely sustainable and resilient.
Kazi yetu siku chache zijazo ni kubwa lakini muhimu, kufanya mabadiliko makubwa katika njia tunayotumia katika uzalishaji wa kilimo ili iwe endelevu na imara.
kongamano hili ni mwendelezo wa lile la mwaka 2014 la mataifa ya kusini mwa Amerika na la 2015 lililohusisha nchi za kusini mwa Afrika. Mpaka sasa wataalamu 1400 wameshiriki mchakato huu kutoka nchi 170 washiriki katika mpango wa kimataifa wa kupiga vita tatizo la njaa kwa kutafuta njia mbadala za uzalishaji na kuhakikisha uhakika wa chakula duniani.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunaelekea Majengo mkoani Pwani nchini Kenya, ambako tunakutana na Munira Faraj, mwakilishi wa wanawake katika mradi unaopigania na utokomezaji na unyanyasaji wa ukatili Na kwa ushirikiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango na maendeleo UNDP. Ana nini ya kutueleza? Baki nami.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Tunaendelea na habari zetu. Huko Brussels, Ubelgiji, leo viongozi waandamizi wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM pamoja na Muungano wa Ulaya wanajadili mustakabali wa uhamiaji wakati huu ambapo kundi hilo linakabiliwa na sintofahamu. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Sintofahamu hiyo ni pamoja na masuala ya ulinzi kwa wahamiaji walio hatarini zaidi kama vile wanawake, watoto na wazee, usimamizi bora wa mienendo ya wahamiaji pamoja na makubaliano ya kimataifa kuhusu uhamiaji. Mapema mkurugenzi mkuu wa IOM William Lacy Swing amekaribisha kuendelea kwa mazungumzo ya kimkakati kati ya shirika lake na EU, hususan wakati huu ambapo changamoto za uhamiaji na fursa zake zinaibua mijadala ya kisiasa na kushika nafasi ya juu katika ajenda za Ulaya na kimataifa. Amesema huu ni wakati mwafaka wa kuwa kitu kimoja katika kuainisha sera ya uhamiaji kimataifa, kwa kuwa hoja zinazogonga vichwa vya watu kuhusu uhamiaji zinamgusa kila mtu, kuanzia nchi tajiri, masikini hadi wahamiaji wenyewe walio hatarini. Bwana Swing amesema fursa hii ya kihistoria itatoa mwanya wa kujenga mfumo ambamo kwao watu wataweza kusafiri kwa usalama, kihalali na bila shinikizo, huku haki zao za msingi zikilindwa. Mkutano huu ni wa tano wa aina yake kati ya IOM na EU tangu kuanza kwa ushirikiano wa kimkakati kati ya pande mbili hizo mwaka 2012.
Umewadia wakati wa habari kutoka mashinani. Namkaribisha Munira Faraj. Karibu.
Wajua mambo mengi yatokezeke kwa kina mama, lakini si wengi ambao wanajitokeza na kuzungumzia. Zamani ilikuwa ni mimi niende nikaseme amesema hivi, lakini sasa tumewapa ile courage ya kuwa wao wenyewe waende wakajizungumzie. Walipoanzisha huu mradi ni kama wamepea kipaumbele mama hajazungumzi, na hawakuchukua mama wa nyumbani peke yake, walichukua walimu wa madrasa na wakachukua na women leaders in the communities. Lazima sisi kama jamii na kina mama tushirikiane, tusiwe na ubinafsi wa kuacha wenzetu chini, tuenue wenzetu, tusongee pamoja, ndio tutaweza kuishi katika jamii bora.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.